Shikamoo baba. Mie nasemaje? Pesa nilizochukua kutoka kwa Zumbe zaniponza.
Eh, kulikoni tena? Mbona naongea hayo maneno?
Nilipata hizi taarifa toka mwanzo, lakini sikuamini kama babangu angekuwa hivi.
Sasa kwa nini hukuniambia mapema kibibi? Ulinificha eh?
Hapana Beni, sikukuficha. Babangu mimi hakuwa hivi. Hata siku ile natoka huku na kuja mjini, nilimwacha akiwa salama kabisa, wala hana tatizo lolote. Lakini kuna siku moja nilipiga simu huku nyumbani nikaambiwa kwamba babangu ana matatizo. Mimi sikuamini kwa sababu sijamuacha akiwa na matatizo yoyote.
Okay, sawa, sio mbaya, lakini itabidi tuone tunamsaidiaje mzee.
Sawa Beni, kipenzi changu.
Pia don't worry, nikuhakikishie kibibi, atapona kabla ya sisi kurudi mjini.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly.
Mwana harusi, leo ndio siku nzuri ya kusambaza kadi za mwaliko wa harusi kwa marafiki. Ndiyo kipenzi changu, tena tualike marafiki wengi wengi waje washuhudie harusi yangu.
Lakini mie nilikwambia mwana harusi kwamba katika harusi yetu mie na weye nitaalika mpaka wazungu. Kwa hiyo usijali, ndugu na marafiki watakuja kwa wingi.
Lakini tumepambana Mpemba hadi inafika hatua harusi yetu kesho kutwa, mimi na wewe. Yaani sikuamini kama ningeweza kuolewa na wewe, lakini imekuwa.
Mie kila siku nasema kwamba vitu vizuri havitaki haraka.
Hakika tena nimeamini vitu vizuri havitaki haraka. Si umeona nimepata mwanaume wa kufanana naye Mpemba.
Nakupenda sana we binti mwana harusi, unanipa raha mie.
Nakupenda sana Mpemba, pia unanipa raha we mwanaume.
We could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away.
Jamani shogangu Dola, nimekumisi we mwanamke, umepotea. Mimi nipo shogangu, si unajua tena ndoa imenikamata. Vipi wewe, mbona sura imekudondoka kama ulikuwa unapuliza moto? Kulikoni? Shoga, yamenikuta makubwa mwenzako, nimeachika, nimepewa talaka na Mpemba, na pia sasa hivi ameoa mwanamke mwingine. Yaani ninavyokuambia hapa, naishi magetoni, nimekuja kununua mboga mboga tu hapa sokoni ili nikaseti chakula nile. He, pole shoga wewe, ila toka mwanzo mimi nilikuwa nakushauri na kukuambia, ukaniona mimi mpuuzi, kwamba shogangu, nenda taratibu, haya mambo hayataki haraka, la sivyo utaivunja ndoa yako kwa mikono yako. Ila ulikuwa unisikilizi Husna, wewe ulipata moto, sijui moto ulipata wapi wewe mwanamke. Na tena ningekusikiliza Dola, haya yote yasingetokea kweli, kwa sababu wewe siku ile nakumbuka uliniambia kwamba huyo dada wa kazi aliyekuja huko nyumbani kwako, kuwa naye makini, atakuibia mume. Na ni kweli, yeye ndo kaniibia mume wangu, ameolewa yeye, mimi nimeachwa. Pole shogangu, tafuta tu mwanaume mwingine akuoe, au bado upo na Alex? Alex sio level zangu sahizi, yaani nina mwezi sasa sijamuona machoni mwangu. Lakini pale magetoni nimemwacha yule bibi wangu wa zamani, Baba Abduli, ndo nipo naye sasa hivi. Ng'ang'anie huyo huyo akuoe shoga yangu, kwa sababu wanaume waoaji saizi wapo wachache, la sivyo utaishia kudanga mpaka unazeeka.
We were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here.
Alex, naomba uamke twende nyumbani sasa hivi hapa.
No, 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 hapana Suzana, leo mimi hapa siamki, siondoki.
Hey, Alex, unajua siamini macho yangu. Kwa hiyo leo unanigomea kabisa, hutaki kuondoka na mimi twende nyumbani, unataka kubaki na huyu kimada hapa basi, ndio? Yaani leo ndo nimeamini kwamba nalazimisha mapenzi kwako wewe Alex. Hunipendi wewe mwanaume. Kweli leo unanikataa mbele ya huyu kimada, unanikataa mimi Suzana. We Cheusi, mimi sio kimada, ishia hapo hapo kwanza. Halafu pia nikushauri tu, kama kuna kazi zako za muhimu unataka uende ukafanye huko nyumbani, nenda kafanye. Achana na huyu mwanaume. Huyu mwanaume sasa hivi ni wangu, wala hakuhusu wewe.
Top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away.
Jamani mwanangu kibibi, siamini macho yangu kama umerudi nyumbani salama mwanangu. Nimerudi salama mama, lakini poleni pia kwa matatizo ambayo yanawasibu hapa nyumbani.
Pole sana mama kwa mtihani mzito ambao ulikuwa nao.
Asanteni sana wanangu, lakini kwa kuwa mmerudi nyie hapa leo nyumbani, naamini mzee Mbega atarudi katika hali yake ya kawaida.
Fly away. I don't wanna care. Just be here and I'm good alone.
Yaani huyu mwanaume jamani, mimi nimepigwa. Nimemwacha hapa, nimemwambia unisubiri, naanza kumwangalia mtoto Abduli, narudi tayari kashaondoka. Ameshaenda kwa yule bibi tayari. Mtodola ananiambia nimng'ang'anie huyu anioe. Hivi atanioa kweli huyu baba Abduli? Sina bahati tena mimi. Yaani kila sehemu ninayogusa ni pamoto.
Mzee, tumekuja, nahisi wewe ndio unaitwa Mzee Zumbe. Tumekuja leo hapa kwa sababu ya matatizo ambayo yanamsibu Mzee Mbega. Tumeambiwa wewe ndio unaweza kumsaidia. Kwa hiyo tumekuletea kiasi chako cha pesa ili uweze kumsaidia Mzee Mbega.
Mimi nahisi sura yangu singeni sana kwako Mzee Zumbe. Mimi naitwa Kibibi, ndo nimerudi kutoka mjini. Nimekuja nimekuta babangu ana matatizo yale. Naambiwa wewe ndio chanzo cha yale matatizo. Kwa hiyo nimekuletea kiasi chako cha pesa ili umrudishe babangu katika hali yake ya kawaida.
Nicheke, nicheke. Kweli mie ndo nilomfanya Mzee Mbega awe vile, kwa sababu alinidhulumu kiasi changu cha pesa milioni 1. Tena hakutaka kunilipa, ndio maana nikaamua kumfanya vile. Lakini kwa sababu nyie mmekuja leo kunilipa pesa zangu, mimi nitamrudisha. Lakini itabidi mlipe na fidia, kwa sababu pesa zangu zimekaa sana kwa Mzee Mbega.